Kaunti polisi katika kaunti ya Garissa wamefanikiwa kuwasajili zaidi ya waendeshaji 3,000 wa bodaboda na kuwaweka katika vikundi 100 katika juhudi za kuboresha sekta hiyo. Mpango huo unaendelea kwa ushirikiano na Mamlaka ya Usalama na Usafiri wa Kitaifa NTSA, Mamlaka ya Kitaifa ya Kupambana na Matumizi ya Mihadarati NACADA, ili kutoa mafunzo kwa waendeshaji wa bodaboda kuhusu usalama wao barabarani.
Sensa hiyo itatumika kutambua hali ya sasa ya sekta ya wanyamapori ambayo imeathiriwa na hali mbaya ya hewa inayoikumba nchi. Kulingana na Waziri wa Utalii Penina Malonza, kwa miaka mingi nchi imekuwa ikifanya kazi kwa upofu kutokana na ukosefu wa takwimu za wanyamapori zilizoidhinishwa.
And today, as we launch this, WRTI becomes an authority that is going to collate and collect the information and also work with other partners in the field of research, and specifically in the research field of wildlife. Now we've been doing the wildlife census in our country. We did it for the first time in 2021, and we are going to do it for the second time in 2024.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Kiprono Rono amewaonya Wakenya dhidi ya unganisho haramu wa maji kote nchini, akisema kuwa wizara hiyo imeanza msako mkali.
As you are aware, the national government through His Excellency the President made a pronouncement on the plan for water for the country. Among them is the construction of 100 mega dams. I know this county is also losing water in what is called non-revenue. From the national government, we are losing close to 10 billion Kenya shillings every year because of non-revenue water, which we are calling it loss of water, because of illegal connection and people are not paying for water, and sometimes also there are leakages in water.
Lydia Mweri, Look Up TV.